Usisahau kusubscribe channel yetu.
Na wajibu wetu kama umoja wa vijana ni kukemea kila aina ya uovu au kila aina ya upotoshaji ambao unaendelea. Kuna swala ambalo liko mahakamani la kesi ambayo inaendelea ya kiongozi mmoja wa upinzani. Sasa tunaona wenzetu wa vyama hivyo wakizidi kutoa kauli, na katika kauli ambazo wanazitoa ukizitazama ni kama wanaishinikiza mahakama iweze kutoa maamuzi kwa mlengo wao. Sasa sisi tungewataka kwamba watambue nchi hii inaongozwa kwa misingi ya sheria, nchi hii ina taratibu, nchi hii ina mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali. Sasa wao waiachie mahakama ifanye kazi, lakini kila siku kwenda kwenye vyombo vya habari kwenda kutoa taarifa za upotoshaji, na ukizingatia wao sio mahakama wala sio viongozi wa mahakama wala sio majaji wala mahakimu, kwanza ni kuwakosea Watanzania. Lakini jambo la pili, wanapojiita wao ni chama cha demokrasia, wanaingilia uhuru wa mahakama, huko ni kupotoka na kutoitendea haki mahakama. Kwa hiyo tuwatake viongozi wa chama hicho kwamba umoja wa vijana tunapenda watambue kwamba mahakama iko huru na imekuwa ikifanya maamuzi kwa mujibu wa sheria na miongozo yake. Tumeona kesi mbalimbali mahakama inaamua, haijaingiliwa na watu wowote. Sasa kwa nini kesi ya mwenyekiti wao au kiongozi wao kila siku wanaishinikiza mahakama? Jambo hili sio zuri. Lakini niseme tunapozungumzia uhuru wa mahakama, maana yake ni kwamba mahakama iwe na iachwe huru kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa haki. Lakini sambamba na hilo, uhuru huo maana yake mtu au chombo kingine chochote kisiingilie au kisishinikize mahakama kufikia maamuzi. Wanachokifanya ndugu zetu wa Chadema ni kuingilia uhuru wa mahakama. Hiyo iko wazi na dhahiri. Lakini sambamba na hilo, kama hoja yao ni kwamba mwenyekiti wao amebambikiwa kesi, waiachie mahakama itafanya kazi yake kufikia maamuzi ya haki. Ni mahakama pekee inayoweza kuamua hilo wanaolalamikia. Lakini pia lazima watambue wanachokifanya hiyo ni siasa kwenye swala la haki. Wanapotaka haki itendeke, wasijifikirie wao tu. Jamhuri pia ina haki, Watanzania pia tuna haki katika hilo jambo. Lakini mbinu wanazozitumia wenzetu ni kujaribu kuweka pressure kwa mahakama, lakini pia wanafanya mambo ya kizamani kwa sababu wanajitahidi kujenga dhana kwamba ionekane maamuzi yanayotolewa au maamuzi yatakayotolewa kwamba kiongozi wao ameonewa. Hili sio sawa. Na sisi umoja wa vijana tunaiamini mahakama, tunaamini utendaji wa serikali, tunaamini muhimili wa bunge, na wao kama ambavyo wanaheshimu sheria, katiba na miongozo ya nchi yetu, waiache mahakama iwe huru. Kwa nipende tu kumweleza ndugu Mnyika, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anachokifanya ni propaganda za kitoto ambazo zimepitwa na wakati. Wajibu wake ni kuacha chombo cha haki kitende haki, lakini wasiingilie uhuru wa mahakama, hasa katika kutoa haki au kupotosha kwa lengo la kutafuta huruma. Hilo tulipenda tuliseme, kwani tunaona tukikaa kimya watu wanaweza wakaamini upotoshaji ambao unaendelea. Lakini Watanzania ni watu wazima, ni watu wenye akili, ni watu wenye utashi wa kujua kwamba mahakama zetu zinatenda haki vizuri. Lakini sambamba na hilo, mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, niseme kwa dhati, sisi umoja wa vijana tutazidi kufanya kazi kwa bidii, tutazidi kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mambo ambayo ameyafanya yameacha alama chanya, yameacha alama na historia ndani ya taifa hili. Tangu alipoingia madarakani kuna mageuzi na mapinduzi makubwa ambayo tumeyaona katika uchumi, katika sekta ya afya, katika elimu na katika masuala mbalimbali ambayo yanawagusa Watanzania. Wito wetu kwa vijana wenzetu nchini ni kuzidi kushirikiana na serikali, kuzidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na niwathibitishie kwamba umoja wa vijana tutakuwa mstari wa mbele kusimama na rais wetu na kumuunga mkono mahali popote bila woga wa aina yoyote. Na mwisho tunasema alipo mama vijana tupo. Hiyo ndio kauli mbiu yetu tunayokwenda nayo, na hatua za mama ni hatua za sisi vijana. Vijana oye, CCM oye, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.